Leo ulikuwa mgumu, lakini imekuwa nyepesi kwetu.
Sawa.
Wao sana vijana, sisi sana Msomali, sisi gharama.
CARLINHOS bwana ni mchezaji mzuri. Alivyoingia tulitegemea kwamba atakuwa na pressure, lakini jinsi alivyoonyesha performance utafikiri na uzoefu wa ligi ndani ya miaka 10. Lakini kwa uwezo alionyesha CARLINHOS, akiendelea kupangwa nafasi kipindi cha kwanza kwenye mchezo, tutaona mambo ya ajabu nchi hii. Tutaona vitu vya kina Cristiano Ronaldo.
Ndo tumeanza.
Tutaona vitu vya ajabu.
Ndo tumeanza.
CARLINHOS ni mchezaji mzuri blaza, mtu asikwambie.
Kaseke ni mzoefu sana. Amecheza msimu wa mwaka jana, kacheza msimu mzima. Bado tu hajazoeana na wenzie. Umeona? Anapata mipira, kaingia kipindi cha kwanza, umeona? Yaani anacheza, timu inacheza, namba 10 Nozima anaondoka. Yeye mbele anakaa pembeni kabisa. Apige cross nzuri kabisa, umeona? Ila tumpe muda tu Kaseke. Nadhani amejifunza leo Yanga anapotaka. Si Yanga tunataka hii Yanga hii ni ya sensa, nyumba hadi nyumba unasakwa. Yaani lazima usakwe upatikane.
Baba, kiwango cha timu yangu kipo juu sana sana. Labda tu niseme kwamba ulikuwa ni wakati timu imepambana sana, wachezaji wetu hata tungetoa sare hakuna wa kumlaumu. Wachezaji wetu wamecheza kwenye kiwango kizuri kiasi gani kwamba sisi tunahofia wenzetu itakuwa walitoa operation mission kwamba hawa watoto waje watukazie sisi, umeelewa? Lakini mwisho wa siku tumepiga jiwe moja, imeua ndege wawili. Kwa hiyo hata waliowatuma kwamba wakatubanie sisi yani kimewashuka mwa, umeelewa?
Kiwango cha Super Sub CARLINHOS unakizungumziaje?
Baba, huyu mtoto ana akili sana kama mchwa, kwa sababu huyu mtoto hatumii nguvu, anatumia akili nyingi sana, umeelewa? Na ndiyo maana control zake zile ambazo alikuwa akizipata afu anapiga mpira ndo zimeleta matokeo. Hii ndiyo akili kubwa. Hatutumii nguvu, tunatumia akili. Marefa nao wamejitahidi kutubana, lakini mwisho wa siku Mungu amewaonesha kwamba Yanga tuko juu na tuna kikosi kizuri na tuna wachezaji wazuri, na ninaamini msimu huu ubingwa ni wa kwetu, hakuna wakubisha.
Mechi ijayo mnaenda kukutana na Kagera Sugar ugenini. Kipi ambacho unaweza kuzungumzia na pia unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Labda niwaambie tu kama wanataka wasifungwe goli wasije uwanjani. Basi. Basi hakuna wa kuizuia Yanga hii. Nani wa kuizuia? Hakuna wa kuizuia. Na mwasimu wangu mkubwa ni Simba. Masela, hizi chenga za Tuisila zitakuja kutuletea kesi. Zitavunja watu viuno hapa.
Jana.